Katika idara ya mahakama ni kuwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wamemkamata mwanaume wa umri wa miaka 24 anayeshukiwa kumuua mamake. Eric Kamau alimdunga kisu mamake siku ya Jumanne asubuhi, kulingana na afisa wa upelelezi katika eneo la Ruiru, Justus Ombati. Mshukiwa pia alimdunga kisu na kumjeruhi kakake alipokuwa akijaribu kumwokoa mamake.
Mtaa wa Githurai 45 katika kaunti ya Kiambu, hali ya huzuni imetanda huku wakaazi wakijaribu kutafakari kuhusu mauaji ya Mary Wanja mwenye umri wa miaka 47. Mwanamke huyo anadaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu na mwanaye mapema leo asubuhi. Eric Kamau pia anadaiwa kumdunga kisu kakae ambaye alikuwa ameenda kuokoa mama yao kutoka kwa shambulizi hilo.
Ilikuwa saa 9 usiku wakati nilisikia nduru nikiwa kule kwangu juu. Wakati nilitoka kuvaa trouser dakika mbili tatu kuruka ndani, nikapata huo ndugu yake ananiambia, "Jose, kuja uone kama ameua madhe."
Saa ingine tunalea hao watoto vibaya sana. Ni vizuri sisi kama wazazi ukiona mtoto amefanya makosa mrekebishe na umuoneshe the right way. Wacha kumsoothe, because the way unamsoothe, the way anaendelea kuwa mtukutu na finally ni wewe atakutenda.
Mshukiwa alitoweka baada ya kutekeleza mashambulizi hayo, huku afisa mkuu wa upelelezi wa Ruiru Justus Ombati akitoa hakikisho kwamba polisi wanafanya kila jitihada kukamilisha uchunguzi huo. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya matibabu maalum cha mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta, huku uchunguzi ukiendelea. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.